Mkoani Dodoma sasa, agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kwamba mashirika ya ndege yaanzishe safari za kibiashara za ndege baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya upanuzi wa uwanja wa ndege mjini Dodoma limeanza kutekelezwa baada ya shirika la ndege la Precision Air kutua katika uwanja huo. Akizungumza uwanjani hapo na mwandishi wetu rubani Calvin Chibole amesema kwamba hali ya uwanja huo kwa sasa inaridhisha na kwamba anaahidi kuushawishi uongozi wa shirika lake liweze kuanzisha safari za haraka mkoani Dodoma. Mwandishi wetu Idi Maalim ana taarifa zaidi.
Na niwatie faraja. Wengine watasema mnajenga viwanja vya ndege, ndege zenyewe ziko wapi? Hii serikali inatisha.
Ni kauli ya kujiamini kutoka kwa kiongozi wa serikali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mbele ya baadhi ya wakazi wa mji mkuu Dodoma baada ya kuweka jiwe la msingi upanuzi wa kiwanja cha ndege. Wito wake ni wananchi kuunga mkono juhudi hizo.
Baada ya kusema hayo, najua mmetumia muda huu kunisikiliza, lakini huo ndio msimamo wa serikali katika ukusanyaji wa fedha na kutumia kwa ajili ya kuleta tija kwa wananchi wenyewe. Na serikali itaendelea kusimamia makusanyo ya ndani. Wananchi mtuunge mkono, tuwaibue wanaokwepa kodi ili fedha tuzipate za kutosha, tuweze kujenga haya ambayo yanatukabili kwa leo.
Kwa ndoto ya Dodoma kuelekea jiji, haya ni maelekezo yake.
CDA na mamlaka mkoa lazima muanze kutenga maeneo ya bandari kavu. Uzuri sasa wa Dodoma ni kwamba tuna reli. Ukijenga bandari kavu, makontena yote kutoka Dar es Salaam yanayokwenda Burundi na mahali pengine yanaweza kusogezwa Dodoma yakakaa kwenye bandari kavu, alafu kwa na kiunganishi. Kwa hiyo bandari kavu si lazima ikae Dar es Salaam. Kwa kuwa fedha tumezipata, sasa CDA na mkuu wa mkoa na waagiza anzeni mara moja na tuone mahali ambako mmetenga kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu, ili tuanze kushawishi wafanyabiashara kuleta makontena hapa badala ya kukatiza katiza kupata shida kuyafuata mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo Dodoma sasa itakuwa ni eneo la kibiashara kweli kweli.
Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa anaitazama sekta ya usafiri wa anga kama nyenzo muhimu katika maendeleo.
Miundombinu ya usafiri wa anga ni kichocheo muhimu cha uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Hivyo, wizara yangu itaendelea kuwekeza katika miundombinu ya usafiri wa anga pamoja na kuunganisha na miundombinu mingine ya uchukuzi, yaani barabara, reli na bandari, ili harakishe kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Mkazi namba 1 wa manispaa ya Dodoma Jafari Mwanyemba pamoja na mwenyekiti wa CCM mkoa Alhaji Adam Kimbisa wanaamini mambo bado.
Hii ni dalili ya kuelekea jiji katika manispaa yetu ya Dodoma. Na mmemwona waziri mkuu anacheka kwa furaha kabisa kwa kusema hili neno.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.